Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ukhti Riziki. Leo nahitaji kuzungumza na wapenzi wangu, watu ambao wananikodi katika shughuli zangu mbalimbali za harusi, ikiwemo uradi, singo, kitchen party, kitchen mada kwa Dar es Salaam. Nashukuru kwa kunisapoti, kwa kuniunga mkono, asanteni sana. Lakini kuna tatizo limejitokeza, tatizo ambalo nalaumiwa mimi na lawama zinafika kwangu wakati sijui kinachoendelea. Kuna baadhi ya watu wa magrupu wanajiita Ukhti Riziki, yani wanajiita crew ya Ukhti Riziki, wakati mimi crew yangu, watoto wangu wanajulikana, wingi wao ni watu ambao nimefanana nao kwa sababu ni ndugu zangu. Wapo watu wa nje, lakini pia ni watu ambao wanajulikana, hawa ni wa Ukhti Riziki. Kuna watu ambao wanajitokeza wanasema kwamba wao ni crew ya Ukhti Riziki, wanaenda kufanya shughuli wanavyojua wao, wakishaharibu lawama napata mimi. Kwa hiyo kubwa tu ninaloliomba ni kitu kimoja. Sihitaji kukwazana na mtu wala sihitaji tugombane, tulumbane katika tasnia za kasida, kwa sababu sasa hivi tunategemeana tulo wengi. Unaweza kwenda kakodiwa wakati fulani, lakini kuna mama shughuli akakuomba nataka kasida ya mtu fulani. Mimi siwezi kukushtaki kwa sababu eti mwenye shughuli kataka kasida yangu mpigie, mimi nikasirike kwa kuwa umepata pesa. Hamna. Hilo ndo jambo la kusaidiana baina yetu. Lakini mtu tota alikuanzia mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli anaimba kasida za mtu fulani, then anajiita saye kama ni mtu fulani. Baadaye, kwa sababu nitakavyoingia mimi na atakavyoingia mtu mwingine ni vitu viwili tofauti. Mimi nikiingia watu wanajua kama Riziki yupo, la kama sipo basi pia watu wanajua Riziki leo hayupo. Ni kweli kuna baadhi ya siku nakuwa nakosa kwenda shughulini kutokana na mimi ni binadamu, kuna kuumwa, kuna kuuguliwa, kuna matatizo mbalimbali ya kifamilia, kwa sababu mimi ni mama na ni dada wa familia na nina majukumu makubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya siku nakuwa nakwamwa, pengine niko kwa mzee, niko sehemu nyingine, inaniwia vigumu kwenda shughulini, baadhi ya siku nakosekana. Lakini watoto wangu wako makini, watoto wangu nawaamini, watoto wangu hawana mambo ya kipumbavu. Wakienda shughulini wanajua sisi tunaenda kufanya kazi, wanafanya kazi. Na kama hujui kama yule pale ndo Riziki, huwezi kujua kama kile kikundi sicho cha Ukhti Riziki au Ukhti Riziki hayupo mwenyewe, kwa sababu watoto wangu wako active sana katika hizi kazi. Kwa hiyo ninaloomba tuheshimiane, na mbali ya kuheshimiana, na heshima hiyo iwe ni heshima ya kazi, kwa sababu ile ni kazi yangu na mimi napigana, napambana kadri ya uwezo wangu. Kila mtu ana grupu lake, kila mtu ana uwezo wa kuunda grupu lake. Baraza la Sanaa halijamzuia mtu, kama limeniruhusu mimi Ukhti Riziki kufanya shughuli, na wengine pia unaweza kwenda kufanya. Nenda kajiunge, unda kundi lako wewe kama wewe, usitumie pawa yangu mimi kujiita wewe Ukhti Riziki. Mimi ni mwanamke ambaye najiamini, sitaki ugomvi na mtu, sitaki maneno na mtu. Kwa hiyo kama najiamini, naomba kila mtu aniheshimu kadri ninavyojiweka mimi mwenyewe. Mimi ni friendly kwa kila mtu, lakini mimi ni mkorofi ninapoamua. Kwa hiyo tusifikie huko. Tunaomba kila mtu afanye kazi yake kwa maana ya kazi yake. Ukifanya kazi yangu mimi, ukiimba kasida yangu mimi, eti umekodiwa mtu kataka kasida yangu, ukiimba mimi sikasiriki, kwa sababu kile ni kitu ambacho ni cha kawaida, tunasaidiana. Kasida zetu zinaoana kwa sababu unaweza ukapiga hii na mwenzako akakuiga vile vile. Kwa hiyo kubwa langu ndo hilo, nawapenda nyote, tufanye kazi, tusitafutiane muhali. In short kwangu mimi ni hilo. Shukran.